Hapa ni makao makuu ya klabu Jangwani. Gari la bwana harusi Ali Kamwe linaendelea kupambwa hapa ikiwa na vigoma tayari.
Ndo kusema ya kwamba Yanga hawana jambo dogo. Lilianza kama utani, watu wakadhani ama wakajua kwamba ni masiala, lakini hichi kinachoonekana hapo kama Yanga wamedhamiria hivi kwenda kumchukua mke wa Mwijaku bwana, huu ni utani, japo ngoja tusubiri pindi tu atakapokwenda huko atafanikiwa kumpata huyo mke, baada tu ya Mwijaku kuweka ahadi ya kwamba kama Yanga itaifunga Simba basi mke wake atampa Ali Kamwe. Sasa jana Ali Kamwe alionekana akiposti na kuzungumza kwamba anakwenda kufata mke wake kwa Mwijaku, huku Mwijaku akisema kwamba yeye anaweka ulinzi mkali wa mbwa pale getini. Ngoja tushuhudie kinachokwenda kutokea, lakini nami nikuache ushuhudie video hii ambayo Yanga wao wanakwenda kumfata mke wao huko kwa Mwijaku. Lakini pia wacha tukashuhudie nini kinakwenda kutokea, lakini unaweza ukasema Yanga hawana dogo. Hiki ndicho ambacho kimejiri ama kilijiri pale Jangwani.
Na gari ndio hii hapa ya bwana harusi, na bwana harusi ndio huyo hapa akiendelea kusalimiana na washenga. Bwana harusi, kila la heri kaka, ndoa njema kaka, mke umepata na mashemeji tupo kwa ajili ya kulinda mke wetu. Harusi tunayo na tunatamba nayo. Mwijaku amejichanganya wakati mbaya, wakati ambao tuna shida, wakati ambao tuna shida na mke.